Kila mtu aliyezaliwa na kuja duniani kuna uwezo fulani wa kipekee ambao anao ndani yake, ambao mtu mwingine wa kawaida anaweza asiwe nao unaofanana kama na yule mtu. Na huku kwa Kiingereza wanatumia neno co-genius, yani ule ugenius. Kama mfano tukiwa shuleni tunasema jamani genius yule bana. Sasa ule ugenius tunazungumza kwenye masomo ya kawaida, lakini kuna ugenius kwa maana ya uwezo wako wewe wa kipekee. Sasa tatizo linalotokea ni kwamba watu wengi sana wako nje ya ule uwezo wao wa kipekee, na ndio maana wanafeli na kushindwa kufanikiwa kwenye maisha. Kuna mwanafalsafa mmoja maarufu sana anaitwa Albert Einstein. Alisema kitu kimoja, akasema kama utapima uwezo wa samaki kwa uwezo wake wa kupanda mti, siku zote samaki ataamini kwamba yeye hana uwezo kwenye maisha yake, kwa sababu samaki hawezi kupanda juu ya mti. Kwa maneno mengine alichokuwa anajaribu kusema Albert Einstein ni kwamba kuna watu ambao wako mahali ambapo sipo wanapotakiwa kuwa kwa kile wanachokifanya. Kwa hiyo wanajiona kwamba hawawezi, lakini ukweli sio kwamba hawawezi, ila ni kwamba wako mahali ambako sio sahihi. Huwa napenda kutoa mfano. Kwa mfano watu wanaweza kupinduka sarakasi na kufanya kutembea kwa sarakasi, lakini huwezi kumkuta mtu anatembea kwa sarakasi barabarani kutoka Mwenge labda mpaka Tegeta. Sio kitu rahisi ukamkuta yuko anafanya. Kwa hiyo ukweli ni kwamba watu wanatakiwa wakae katika sehemu zao. Sasa kuna utafiti mmoja ulishawahi kufanyika ambao ulionyesha kwa dhati kabisa kwamba watu wanapoendelea kukua wanapoteza uwezo wao wa kufikiri na uwezo wao wa kufanya mambo katika maisha. Na kuna watu leo walipokuwa wadogo uwezo wao ulikuwa mkubwa sana na hata kujiamini kwao kulikuwa kubwa sana. Mtakumbuka Lambert na Mariam kwamba kitu kimoja hapo kilichokuwa kinatokea ni kwamba tulipokuwa wadogo, unakumbuka watu walikuwa wanasema wanataka kuwa nani? Hata hapa nikiuliza ndani hapa kuna watu mlikuwa mnataka kuwa mapilot hapa, sio? Nilikuwa nataka kuwa pilot, mwingine anataka kuwa daktari, mwingine sio anataka kuwa nini, mwingine anakuambia anataka kuwa rais, umeelewa?
Ndio. Daktari, engineer. Yeah?
Sasa zile ndoto zinakwenda baada ya muda zinauawa na mazingira, zinauawa na maneno, zinauawa na vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yetu. Kwa sababu mwanzoni ukiwa mdogo unaamini kila kitu kinawezekana. Ndio maana mtoto mdogo inaweza ikapita ndege akamwambia baba ukirudi kazini niletee ndege. Anaamini unaweza, umeelewa? Au anaweza kwa mfano watoto wakikaga barabarani wanagombania magari. Anasema lile gari langu, lile gari, anaamini kuna siku atamiliki gari. Lakini tunavyoendelea kukua, ile hali ya kujiamini na kuona kwamba tunaweza inaendelea kupotea. Sasa kuna utafiti mmoja ambao ulitoa mwanga mkubwa sana, ulifanywa na taasisi ya anga na utafiti ya Marekani ambayo inaitwa NASA. NASA wao wanachukua, unajua wao wanaofanya shughuli za anga wanasema wanatakiwa waadapti mazingira yale, waendane na mazingira. Unajua kule mazingira yake, hali ya hewa, mkandamizo wa hewa uko tofauti sana na huku duniani, kwa sababu wenyewe wanatumia muda mwingi sana katika mazingira namna hiyo. Kwa hiyo mara nyingi wanachukua watoto wadogo ili waweze kuanza kuwatengeneza mapema kabisa. Hawezi kumchukua mtu wa miaka 20 au 25 aende kujifunza mambo ya anga kwenda mwezini. Utakufa kwa sababu misuli yako, vitu vyako yani vinakuwa bado havijatengenezwa katika ule mfumo ambao ulikuwa unatakiwa. Kwa hiyo wakachukua watoto 1600. Wakajaribu kuangalia watoto 1600, wakajiuliza, kwa sababu wakagundua kwamba wakimchukua mtoto wakamfundisha, anapoendelea kukua ana adapt kirahisi sana na kuja kuwa mwanasayansi mzuri wa anga. Lakini wakichukua watoto ambao tayari wameshakuwa miaka 15, miaka 20, wanagundua tayari kuna vitu vimeanza kuharibika kwenye akili yao. Kwa hiyo wakawa wanajiuliza ni wakati gani watoto wanapoteza uwezo wao. Hilo ndio lilikuwa swali lao. Kwa hiyo wakachukua watoto 1600. Sasa wakawa na vipimo vyao wanawapima. Hawa NASA walipowapima wale watoto 1600 wakiwa na umri wa miaka 5, wakagundua katika wale 1600 watoto 98% katika wale watoto ni magenius. Wana uwezo wa kipekee na bado wanauishi ule uwezo wao wa kipekee. Wakasema tuwafuatilie, wakasubiri wakue miaka 6, 7, 8, 9, wakafikisha miaka 10. Walipofikisha miaka 10, walivyowapima wakagundua katika wale 1600 ambao wameendelea kubaki na uwezo wao wa kipekee ule wa genius ni 68%.
Du.
Wakasema ngoja tuendelee kuwafuatilia. Walivyofuatilia miaka 11 mpaka wamefikisha miaka 15. Walipofikisha miaka 15 walivyowapima wakagundua ni 12% tu ndio wamebaki kuwa magenius. Kwa hiyo maana yake mtu anapokuwa kama hauko makini, kadiri unavyoendelea kukua juu unaendelea kupoteza ule uwezo wako wa kipekee ambao unao. Na ndio maana leo nataka tuangalie hizi hatua tatu sasa ambazo ni za msingi. Sasa hatua ya kwanza ambayo ningependa kueleza hapa ni kwamba lazima kwanza ujue wewe ni mzuri katika eneo gani kwenye maisha yako. Yaani lazima ujue kwamba wewe ni kitu gani ambacho ni cha kipekee sana. Kwa takwimu za sasa hivi za kisayansi zinaonyesha kwamba chini ya 30% ya watu duniani ndio wanaoishi katika uwezo wao wa kipekee, ile core genius. Wengine wote waliobakia 70% ni kwamba wanafanya mambo ambayo hayaendani na ule uwezo wao wa ndani wa kipekee, ile core genius. Sasa hapa kuna makundi matatu ningependa niyaseme ambayo yapo kwenye maisha yetu ya kawaida. Kundi la kwanza ni watu ambao wanafanya kitu ambacho wanakipenda, wana passion nacho, yaani kwamba hiki nakipenda sana, lakini hawalipwi vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku wakiona hawalipwi vizuri, wanakiacha kile kitu, wanarudi kufanya kitu ambacho hawana passion nacho na hawana uwezo nacho pia. Sasa hili kundi la kwanza tunasema kama mtu anaangukia hapa, anatakiwa aangalie namna ya kuuza kile kitu ambacho anacho. Hili ni kundi la kwanza. Kwa hiyo kuna watu wanafanya vitu wanavipenda. Ukimwambia kitu unakipenda, anasema nakipenda, lakini akijamlipa miaka 10, miaka 20 sasa hivi. Na kuna njia ambayo unaweza ukakigeuza hicho kitu kikaweza kukulipa. Kundi la pili sasa, kuna watu ambao wanalipwa vizuri lakini wanachokifanya hawakipendi.
Fanya kama kazi
Kama kazi. Na hao wako wengi sana. Sasa hawa ndio maofisini wamejaa, ambao wanachokifanya wanasema bana hii inalipa bana, au ndio kozi ambayo niliweza kuipata, sasa mimi ningefanyaje?
Wamefuata malipo.
Kwa hiyo wanachokifanya hawakipendi lakini wanalipwa vizuri.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hao ukiwaambia kwamba asema bana mimi bora mkono uende wapi? Uende kinywani. Lakini hii pia ina madhara yake mengi kama ambavyo tumewahi kuzungumza huko nyuma kwamba watu wengi wa namna hii mwishoni wanaishia kutokuwa na furaha, wanaishia kuwa na stress nyingi katika maisha yao, kwa sababu maisha yalivyoumbwa ni kwamba yameumbwa ili uyafurahie, upate ile fulfillment tunasema. Usipoipata kwa muda mrefu itakuja tu itakusumbua baadaye. Kwa hiyo hili ni kundi la pili la watu ambao wako. Kundi la tatu tunasema ni wale ambao wanafanya kitu wanachokipenda lakini hawana uwezo nacho. Unajua, unaweza ukawa unapenda kuwa mwanamuziki lakini bado uwezo wa kuimba vizuri kwa sauti ukawa hauna. Unaweza ukawa unasema mimi napenda kuwa mchezaji mpira lakini ule uwezo wenyewe kuwa hauna. Sasa kuna haya makundi matatu ambayo hili kundi la tatu tunasema hawa ni watu ambao wanahitaji kujenga uwezo kwenye lile eneo ambalo wanalifanya. Kuna makundi matatu ambayo yapo. Sasa hapa ningependa kusema maneno ya mwigizaji mmoja anaitwa Bill Cosby wa kule Marekani. Aliwahi kusema kwamba waliwahi kumuuliza, hivi tuambie siri ya mafanikio. Akasema mimi siri ya mafanikio sijui, lakini najua siri ya kufeli. Siri ya kufeli ni kujaribu kufanya kila kitu kwenye maisha yako. Na hapa ndipo tunapozungumzia core genius, kwamba watu wengi hawajui wao wako bora katika eneo gani. Kwa hiyo hatua ya kwanza unatakiwa ufanye kitu kinaitwa tathmini ya vipawa na uwezo wako. Tunaita talent analysis. Ujitathmini wewe, mimi ni mzuri katika mambo gani? Mimi ni bora katika mambo gani? Na hapa kuna mambo matatu ambayo unaweza ukajiuliza, au vitu vitatu ambavyo unaweza ukajiangalia. Cha kwanza, unaangalia mafanikio yako ya nyuma. Ni wakati gani ulifanikiwa sana, au katika kitu gani ulifanikiwa sana? Kwa sababu mara nyingi kile ambacho umefanikiwa sana, zile past victories, zile mambo ambayo ulifanikiwa sana huko nyuma, yanakuonyesha kipindi ambacho ndipo ulitumia nguvu zako kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano, kuna watu unakuta anafanya biashara wakati fulani, afu inaenda vizuri, afu baadaye biashara inashuka. Ikishuka ajiulizi, hataki kujiuliza kwamba hivi wakati biashara inafanya vizuri ni vitu gani nilikuwa navifanya, either nikaviacha au kitu gani kilikuwa kinatokea ambacho sasa hivi hakitokei. Mara nyingi tunapokuwa kwenye mafanikio, kiwango cha juu cha mafanikio ni kipindi ambacho tunakuwa tumetumia uwezo wetu kwa kiwango cha juu. Ila wengi kwa sababu hatufanyi tathmini, tunakuwa hatujui kile kitu. Na kwenye mafanikio tunasema shida sio kufika juu, shida ni kubakia pale juu. Kwamba watu wengi wanaweza wakafika juu lakini wanapotea. Ndio maana unaweza kukuta mwanamuziki anavuma leo, kesho hayupo. Si mwanamchezo amevuma leo, kesho hayupo, kwa sababu hajafanya tathmini ya kujua ni nguvu gani iliyomfikisha au vitu gani vya kipekee vilimfikisha pale alipofika.
pale alipo.
Kwa hiyo ujikague kwamba wakati gani katika maisha yako kuna vitu vya kipekee sana vilitokea vikakufanikisha kwenye maisha. Ule wakati unakuonyesha kwamba kuna kitu fulani cha kipekee ambacho kilifanyika pale. Kwa hiyo lazima ukijue kile. Cha pili ambacho unaweza ukafanya tathmini, tunasema angalia vitu gani unavifanya kwa urahisi. Kuna kitu kinaitwa ufanisi. Neno ufanisi watu wengi wanalitumia sana, lakini ukweli ni kwamba ufanisi ni kipimo kati ya unachofanya na matokeo unayopata. Ndio tunaita ufanisi. Efficiency, kwamba unapima input na output tunasema. Sasa ukitaka kujua kama wewe iko kitu unachokifanya una uwezo nacho, maana yake kiwango kidogo cha input kitaleta matokeo makubwa katika output. Kwa mfano, kuna watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu, lakini ukiwauliza kazi imekusaidia nini, hawana kitu cha kuonyesha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawana ufanisi katika hicho kitu wanachokifanya. Ukweli ni kwamba chochote unachotaka kufanya kwenye maisha, ukiamua kufanya unaweza ukafanya, lakini Kufanikiwa kwenye unachokifanya ni kitu kingine tofauti. Sasa watu wanaofanikiwa ni wale ambao wanafanya vitu ambavyo vinawapa ufanisi mkubwa, hawatumii nguvu kubwa. Ni kama vile samaki ambavyo hatumii nguvu kubwa kuogelea. Lakini wewe mwanadamu unaweza ukaogelea kama samaki, lakini unaona shughuli inavyokuwa, nguvu unayotumia, mikono upige huku, miguu iendelee kupiga, lakini samaki ana enjoy tu kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu anafanya kitu kwa ufanisi, yani anatumia nguvu kidogo kwa kupata matokeo makubwa. Sasa jaribu kuangalia ni vitu gani katika maisha yako ambavyo unakitumia nguvu kidogo unapata matokeo makubwa, ufanisi wako katika hivyo vitu uko ni mkubwa sana. Kwa hiyo unajaribu kuangalia. Na jambo la tatu kwenye kuangalia ile core genius yako, eneo ambalo wewe una ufanisi mkubwa, tunasema angalia pia watu wanakupa credit zaidi katika mambo gani, watu wanakusifia zaidi katika mambo gani. Unajua maisha yana kitu cha ajabu sana. Kuna vitu ambavyo wewe unaweza ukawa unajifikiri ni mtaalamu, alafu watu wakuangalia na kuona sio mtaalamu, alafu anakuona mtaalamu kwenye kitu kingine. Sasa wewe jaribu kuangalia. Kuna watu unajua wakiongea wanasema sio jamaa kwa kweli anaongea vizuri sana. Sasa watu wanapokupa zile credit, wanapokupa zile sifa, zile sifa tu sio kwa ajili tu ya kuzifurahia na kuenjoy maisha yako, kusema nimefurahi, yani unajisikia vizuri. Zile sifa zinakuonyesha kwamba kuna uwezo ambao wao hawaoni kama ni wa kawaida, wewe unao wa kipekee yako. Ndio maana anaweza mtu akakwambia sio jamaa bana, yani ukifanya hichi kitu yani kwa kweli hali inakuwa sawa. Ukiwepo mimi kwa kweli na relax kabisa. Najua mambo yako sawa sawa. Ile inakuonyesha ile eneo una nguvu kuliko watu wengi. Kwa hiyo jaribu kuangalia namna gani ya kuwekeza hapo, kwa sababu hapo ndipo uwezo wako wa kipekee ulipo. Kwa hiyo tunasema hatua ya kwanza kabisa ni kujua wewe ni eneo gani ambalo wewe una core genius yako, ni eneo gani ambalo una nguvu nalo kuliko maeneo mengine yote katika maisha yako. Kwa sababu kumbuka, watu ambao wanafika mbali kwenye maisha wanajua tu kitu kimoja ambacho wanajua hii ndio nguvu yangu, anakomaa nacho. Lakini watu ambao wanafeli wanajaribu kufanya kila kitu, matokeo yako wanaishia kutokufanya chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo hii ndio hatua ya kwanza kabisa katika zile hatua tatu ambazo tunaziangalia kwenye kuishi katika upekee wako. Yeah.
Bana, naomba nichukue kama nukuu hilo neno alilosema. Mimi nitaomba ulirudie tena Nanauka, la watu wanaofeli kuchukua vitu vingi. Hebu umesema?
Nimesema watu wanaofeli kwenye maisha ni wale ambao wanajaribu kufanya kila kitu na mwisho wa siku wanajikuta hawafanyi chochote. Na watu wanaofaulu ni wale ambao wanaamua kuchukua kitu kimoja na kukifanya kuwa kikubwa kwenye maisha yao.
Yeah. Nanauka, kuna eneo hapa na nimejifunza. Kuna shida ya watu kujitathmini hasa kwenye uwezo.
Yeah.
Inawezekana tuko vizuri kutathmini wengine, lakini hatujajua hili la kujitathmini kwamba ni muhimu sana.
Wengine, Kujitathmini mwenyewe. Yeah. Ni muhimu sana. Na mimi ninapofanya hizi program za coaching za kufundisha watu, kwa mfano kama mwezi huu tunafanya tathmini ya nusu mwaka.
Yeah.
Kuangalia kwamba kuna watu nilikuwa nao, nilianza nao kwenye program, wamepanga malengo tangu mwezi wa kwanza. Kwa hiyo wengine tulipanga nao mwezi wa 12. Kwa sasa hivi nakuja tunakaa chini. Jamani, uliniambia utafanya 1 2 3. Nini kimetokea? Nini hakijafanyika? Kwa hiyo kuna wengine wana sababu za msingi, atakwambia bwana niliumwa sana nikalazwa. Hiyo ni sababu inaeleweka. Nilipata sio changamoto. Sasa unapanga tena sasa kwamba sasa tufanyeje ili tuweze kufikia yale malengo yetu. Kwa hiyo watu wengi sana hawajitathmini. Kwa mfano kuna mtu anaweza kama amefanya kazi saizi miaka 20 au miaka 15, lakini hajawahi kujitathmini kuangalia kwamba hivi nguvu ninayoiweka katika hii kazi au nguvu ninayoiweka katika hii biashara inaendana na matokeo ninayopata. Kwa sababu usipofanya hivyo ndio unaishia kufanya kile kitu tunaita business as usual. Yaani wewe unakuwa tunaamka asubuhi, unaenda unakoenda, unarudi unalala, maisha yanaendelea, lakini hamna matokeo kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwisho wa siku utaanza kuwa frustrated, utaanza kuwa na msongo wa mawazo, mwisho wa siku utaanza kujikinai, utaona kama vile hakuna kitu cha maana kinaweza kufanyika kwenye maisha yako.
Haya, tuendelee Nanauka.
Yeah. Sasa hatua ya pili ambayo unatakiwa kuizingatia katika kuishi kwenye eneo lako ambalo una nguvu nalo au lina uwezo wa kipekee kwenye maisha yako, tunasema lazima ugawanye majukumu, lazima ugawe majukumu. Ukiangalia ile hatua ya kwanza tulivyoelezea, inakulazimisha kuweka muda wako na nguvu zako zaidi kwenye mambo fulani ya msingi. Kwa hiyo maana yake kuna mambo mengi sana ambayo hutahitaji kuendelea kuyafanya. Moja ya changamoto ambayo nafikiri tunayo hasa wa Tanzania kwa sababu ya utamaduni wetu ni kuona kwamba kama tukimwambia mtu hatuko tayari kufanya kitu fulani au hatuna muda, ni kama vile tumekuwa hatujali au wakatili kwa namna fulani. Lakini ukweli ni kwamba huwezi ukawa na muda wa kufanya kila kitu. Tunasema muda wako wa kuishi duniani ni mdogo, hata kama utaishi miaka 100 bado hautoshi kufanya mambo yote makubwa kwenye maisha yako. Na ndio maana ukiangalia watu ambao wanafika mbali wako serious sana na vitu vyao. Yaani hauwezi kumhusisha kwenye kila sehemu. Hivyo unafikiri kwa nini watu ambao wamefika mbali hawezi kuhudhuria kila harusi, hawezi kuhudhuria kila birthday, hawezi kuhudhuria kila mahali? Yaani huwezi kumuona kila mahali anafanya kila kitu. Wako selective Kuna vitu ambavyo anatuma. Simeshasikia mtu unamwalika labda mtu fulani mkubwa anasema ametuma mwakilishi. Tafsiri yake ni nini? Yeye ameamua kudelegate, ameamua kumpa mwingine jukumu kwa sababu amegundua muda wake haustahili. Yaani akiangalia thamani ya kitu ambacho angeweza kukifanya nje ya kile, kile cha pili kina thamani kubwa kuliko kile. Ndio tafsiri yake. Sasa na wewe kwenye maisha yako, bila kujali una cheo gani na bila kujali una uwezo gani sasa hivi, lazima kwenye maisha yako kuna vitu uwape watu wavifanye. Sio lazima ufanye wewe kila kitu. Sasa watu wengi wanajaribu kufanya kila kitu kwenye maisha yako. Watu wengi wanaamini, unajua hizi movie kuna zile za Superman, yani anaamini yeye kuwa ni mtu wa kila kitu lazima afanye mwenyewe. Kuna wakati fulani nilisema kuna watu wana kitu kinaitwa omnipotence and omnipresent sign. Maana yake ni kwamba omnipotence ni mtu ambaye anaamini ana nguvu. Hizi ni sifa ambazo anazo Mungu sasa, kwa sababu Mungu ana nguvu zote. Sasa kuna watu wako hivyo. Na omnipresent maana yake yuko kila mahali. Kwa hiyo kuna watu ambao wanako kasifa, yani anaamini kwamba yeye ili aonekane wa maana kwenye maisha, anatakiwa aende kila mahali, afanye kila kitu, ahusike kwenye kila kitu. Yaani kila kitu anataka awepo tu, kila kitu afanye. Sasa ukiwa namna hiyo hutaweza kufika mbali. Ndio maana tunasema hatua ya pili, jifunze kugawa majukumu. Wewe ni bosi, wewe ni uko pale, huwezi ukafanya kila kitu kwenye maisha yako. Na ukiwa unataka kufanya kila kitu, matokeo yake utashindwa kufanya kitu cha maana. Sasa hapa kuna mambo manne ambayo unaweza kuyafanya unapokuwa unagawa majukumu. Kwa sababu pia watu wengi wanapogawa majukumu wanashindwa kufanikiwa kwenye ugawaji wao majukumu. Wengi wanasema mimi siwezi kuwagawa watu, watu hawawezi bwana kufanya kazi. Kuna makosa wanayafanya. Na ndio maana nataka niyaelekeze hapa ili unapogawa majukumu yako sasa yawe na ufanisi katika kile unachokifanya. Cha kwanza, pata mtu sahihi wa kumgawia jukumu.
Twende Nanauka. Ehe.
Tunasema ufanye task match. Yaani angalia mtu ambaye anastahili kufanya hicho kitu. Yaani wewe sio kwamba kugawa majukumu sio tu kwamba eti unafukuza kazi kutoka kwenye meza yako. Kwamba unajua kuna wengine wanagawa majukumu kwa kuondoa lawama. Yaani anajua kabisa kwamba hiki kitu huyu mtu hawezi kufanya, lakini anajua ili nisilaumiwe, nitakapoulizwa baadaye nitasema nilishamwambia Lambert bana. Lambert atakuwa hajafanya, lakini alikuwa anajua kabisa Lambert pengine hana muda au hana nguvu za kufanya hivyo au hana ujuzi wa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunasema unapogawa jukumu lolote, jiulize swali. Huyu mtu ninayemgawa jukumu ana ujuzi wa kufanya hichi kitu? Ana muda wa kufanya hichi kitu? Ana uwezo wa kufanya hichi kitu? Kwa hiyo usigawe tu jukumu ovyo ovyo. Gawa jukumu kulingana na uwezo wa mtu.
Kwa hiyo yale ambayo ulikuwa unajitathmini kwenye masuala ya uwezo wako, una kipawa kiasi gani, ndivyo ambavyo hata yule unampa jukumu ni lazima hayo mambo pia uyazingatie.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Yeah. Yes. Yeah, ufanyie tathmini pia, yeah, ili uweze.
Okay, sawa.